Kuwa na tukio kama hili, marafiki zako wale mamesi wamekuja, wale ambao walikuwa wameweka tofauti katika maisha, lakini leo wamekuja kuhudhuria tukio zuri kabisa. Sasa kwa kufanya hichi kitu ambacho tunamuunganisha na Mungu, naomba wewe na matroni wako tugonge sasa cheers kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba wale wote, kwa sababu binadamu hakosi mapungufu, tunayasamehe kama ulivyokuwa unasema, nawasamehe wale ambao siwatambui kwa wakati huu usiku. Haya, tunaenda kugonga cheers pamoja na mhusika huyu upande wa pili, matroni wako. Hebu tugonganishe kidogo toast, tukanganie ili picha zitoke vizuri. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwake. Asante. Naomba wale marafiki wa Esther waje, marafiki wa Esther waje. Twende tukakate keki pamoja ya Esther. Tumsindikize. Walete marafiki.
Ninavyompenda mwingine hakuna, gamba chini kasuna, aligandaganda baridi hakuna, mtundu wa kitanda lake jaramba, nimesema
Esther hana marafiki. Asante, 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 asante. Umeona mlivyokuwa marafiki bora, eh? Na marafiki ambao wanamiliki nyumba zao. Kwa hiyo ni mambo safi kabisa, Mungu amewabariki. Sasa hii nafasi ya marafiki kuwasindikiza sasa Esther pamoja na Matron kwenda kukata keki. Hii ni furaha iliyoje. Studio wapeleke marafiki pamoja na Esther, tunaelekea kwenda kukata keki pale.
Love is a beautiful thing.
Vigelegele kwao. Unajimwaga rafiki mpendwa.
Finds a good thing.
We. Aha. Asante, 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 asante. Hii ni special send safi kabisa. Sasa naomba rafiki wa ukweli hapo katikati pamoja na urafiki mwingine hapo. Tuangalie mazingira ya keki yetu, tumkaribishe mwenzetu tukikatia cha keki. Alafu baada ya hapo sasa tunarudi tuambie hichi hapa ndo kikatio cha keki, tukabidhi matroni. Matroni wagee marafiki hicho kisu cha kukatia. Ehe, hiyo ni ishara sasa kwamba urafiki udumu milele na milele. Tukio hili ni kubwa sana. Halikadhalika kuna rafiki aliyekuwa bora tangu aingie kwenye ndoa yake hajawahi kuishia kwenye lenta, bado inaendelea. Makofi na vigelegele jamani. Basi naomba DJ uta kwa mziki mzuri, rafiki mkabidhini Esther, mkimwambia bwana ndoa ikadumu, ndoa ni big contact. DJ gusa kidude kidogo, marafiki kipindi wanamkabidhi hicho kikatia keki. Na maneno mazuri Sofia anamwambia usiende kumkatia mumeo, si ndio? Safi kabisa, huyu ndo rafiki bora. Haya marafiki, turudi. Unaona neema hiyo. Studio piga mziki ajimwage rafiki bora. Asante, asante, asante. Haya. Esther, naomba tusogee sasa jirani ili kwenda kukata keki. Studio ana wimbo mzuri wa ya keki. DJ Yeri andaa sound moja amazing simple kidogo ili Esther akate keki. Hicho kisu ndugu yangu utatumia kwa kukatia vitunguu ili kumboresha. Unajua watu ambao wanapenda kula sana tena vyakula vilivyokuwa vinono, si ndio? Kuandia ndizi na mambo mengine. Ndio maana unakuta watu wa Mbeya miili yao yani hawana shida, si ndio jamani? Wanajua mwanamke kupika bwana, si ndio eh? Sasa Esther na wewe sasa kisu hicho ukakitumie vitunguu na nyanya, sio unaambia huko uliko ole wako, haileti minzi. DJ sindikize kwa wimbo mzuri. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wazazi vigelegele.